Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Serikali imepokea dawa za kujikinga na minyoo kwa watoto albendazole milioni 8 zenye thamani ya shilingi milioni 550. Dawa hizo zilizotolewa na shirika la World Vision Tanzania na Canada zitaanza kugawiwa kwa watoto hao kwenye kampeni maalum inayotarajia kufanyika Juni na Julai mwaka huu. Msaada huo umepokelewa hii leo Machi 14 mwaka huu na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula pamoja na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel wakati wa hafla ya kupokea dawa hizo iliyofanyika katika maghala ya bohari ya dawa MCD. Dodoma. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia hapa nchini Dr. Profesa Adolf Mkenda amemwagiza Kamishna wa Elimu Dr. Lubwega Mtahabwa kuunda timu ndogo itakayosaidia kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo la upatikanaji wa vitabu hapa nchini. Hatua hiyo imefikiwa na Waziri Mkenda jijini Dodoma kwenye mkutano wa wadau wa vitabu uliokutanisha wachapishaji, wasambazaji na waandishi wa vitabu hapa nchini baada ya kusikiliza hoja mbalimbali kuhusu upatikanaji wa vitabu. Na msikilizaji, katika habari za kimataifa tuliangazie bara la Ulaya. Kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, miundombinu ya kijeshi imeharibiwa huku wajumbe wa pande zote mbili wakitarajiwa kufanya mazungumzo kwa njia ya mtandao kutafuta makubaliano ya kusimamisha vita. Uharibifu wa miundombinu ya kijeshi nchini Ukraine umefanyika huku Urusi ikisema hiyo ni operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi nchini Ukraine leo ameeleza juu ya tukio hilo baya lililolenga miundombinu ya Ukraine. Amesema jumla ya miundombinu 3920 ya kijeshi nchini Ukraine imeharibiwa ikiwa ni pamoja na ndege zisizokuwa na rubani 143, vifaru zipatazo 1267, majukwaa ya kurusha makombora na mizinga 124, silaha za ardhini na mizinga 457 na magari maalum ya kijeshi yapatayo 1028. Msemaji huyo wa Wizara ya Ulinzi ya Ukraine amesema mtu mmoja ameuawa baada ya jengo la makazi ya watu kushambuliwa mjini Kiev. Wakazi hao pia wamesema nchi ya China imeilaumu Marekani kwa kueneza taarifa za kupotosha juu ya jukumu la China katika vita vya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, amesema Marekani imekuwa ikieneza taarifa za hofu na upotoshaji juu ya nchi hiyo. China imetoa tamko hilo kabla ya mazungumzo kati ya wajumbe wa nchi mbili za Ukraine na Urusi yanayotarajiwa kufanyika kwa njia ya mtandao, ambapo wajumbe wa pande hizo watashiriki katika duru ya 4 ya mazungumzo. Mshauri wa rais wa Ukraine amesema mazungumzo hayo yatajikita zaidi katika kuyafikia makubaliano ya kusitisha mapigano, kuondolewa kwa wanajeshi na dhamana ya usalama wa Ukraine. Wakati ambapo mazungumzo hayo yakisubiriwa kuanza, vikosi vya kijeshi vya Urusi vinaendelea na mashambulio kwa lengo la kudhibiti mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Milio mizinga imesikika katika vitongoji vya Kiev siku ya leo Jumatatu baada ya mashambulio ya anga katika kambi ya kijeshi iliyo karibu na mpaka Poland, nchi ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kijihami na NATO. Wakazi wa miji iliyozingirwa na wanajeshi wa Urusi wanaweka matumaini yao makubwa katika mazungumzo ya kidiplomasia ambayo wanaamini yanaweza kufungua njia kwa raia zaidi kuondoka au hata kupata vifaa vya mahitaji ya dharura kama chakula, maji na dawa, vitu ambavyo vinaendelea kuwa adimu. Na huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari kamili, msikilizaji, usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 za jioni. Jina langu mimi ni Elizabeth Njoni na kusihi endelea kusikiliza vipindi bora vinavyoendelea hapa hapa Kili FM Radio.